Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Alhamdulillahi alladhi zakka aqla Muhammadin faqala ma dhalla sahibukum wama ghawa, wa zakka lisanahu faqala wama yantiqu anil hawa, wa zakka shar'ahu faqala in huwa illa wahyun yuha, wa zakka jalisahu faqala allamahu shadidul quwa, wa zakka basarahu faqala ma zagha al-basar wama tagha, wa zaka fuadahu faqala ma kadhaba al-fuadu ma ra'a, wa zakka kullahu faqala wa innaka la'ala kulli shay'in wa innaka la'ala khuluqin adhim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Ee Mwenyezi Mungu, kwa rehema zako na baraka zako tunakuomba utukubalie ibada yetu hii tuloswali kwa jamaa na utulipe daraja 27. Hatimaye utukusanye sote katika pepo yako tukufu ya Firdaus pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani Mtume anasema idha da'awtumullaha aljanna fad'uhu firdausan, mkatapomuomba Mola wenu pepo basi muombeni pepo ya Firdaus. Hivyo Mwenyezi Mungu tunakuomba utuweke pamoja na Mtume Muhammad katika pepo ya Firdaus. Ndugu Islam, Ijumaa iliyopita kama tulivyoahidi kwamba leo tutakuwa tuna mada inayozungumzia miftahul janna, ufunguo wa peponi pamoja na yaliyomo ndani ya pepo. Ndugu zangu wa Kiislamu, miftahul janna huwa qaul la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wal a'malu salihah. Ufunguo wa peponi ni kutamka neno la ilaha illa Allah, yani hakuna mola anastahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, wal a'malu salihah, pamoja na kufanya amali njema. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika sura kwamba tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ukichukua ibara ya mwisho hii ayyukum ahsanu amala ndio inaingia miongoni mwa funguo za peponi, qaulu la ilaha illa Allah wal a'malu salihah, yani ahsanu amala. Amali njema ndio mpango mzima katika swala zima la kutafuta pepo. Hivyo huu ndio ufunguo wa peponi. Ufunguo huu ndugu zangu wa Kiislamu unatakiwa ufanyiwe kazi na utengenezwe ili upate kufungua katika abwabul janna. Hivyo Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudus anasema lamma khalaqa Allahu jannati adnin wa shaqqa fiha anharaha wa gharisa fiha ashjaraha qala laha takallami biidhni. Mwenyezi Mungu zama alipoiumba pepo yake tukufu na akapasua katika ndani ya pepo miti, akaweka miti maalum, na vile vile akapasua ndani yake mito, wazayyanaha linnadhirin, akaipamba pepo ikawa safi, iko standard kabisa, inavutia kwa kila mtazamaji. Alipoiona Allah kwamba hii pepo ni nzuri vya kutosha, Waja wake inawapendezesha. Mwenyezi Mungu aliipa amri akaiambia, takallami biidhni, ewe pepo we, hemu sema machache kwa ruhusa yangu, nimeshakupamba, umepambika, unavutia mno, hemu sema machache, kwa sababu pepo ni kiumbe. Basi pepo, ndugu Islam, ilisema na ilitamka na ikasema, qad aflaha almu'minun, kwa hakika ya Rab wamefaulu waumini, wamefaulu mno waumini ambao watafanikiwa kuingia ndani ya pepo hii. Ndugu Islam, ni wakina nani hawa waumini ambao wamefaulu kuingia ndani ya pepo? Ni waumini ambao lazima kwanza watakuwa wana miftahul janna, watakuwa wanao ufunguo wa peponi. Qaulu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wal a'malu salihah. Hawa ndio waumini ambao wanakusudiwa kuingia katika pepo hii. Lakini pepo yenyewe imesema qad aflaha almu'minun, ya Rab, wamefaulu mno waumini. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ikabidi lazima kwanza tuwafahamu hawa waumini ambao pepo imewakusudia ni wakina nani. Kuna sifa 10. Alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun. Pepo inasema wamefaulu mno waumini. Namba moja akasema alladhina hum fi salatihim khashi'un, ni wale ambao wanaposwali swala zao khashi'un, wanaswali kwa unyenyekevu, wanachunga nguzo vizuri, mtu analeta sijida vizuri, anasimama mbele ya Allah kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, khushu' wa khudhu'in shadid. Namba mbili akasema walladhina hum anil laghawi mu'ridhun, na wale ambao maneno machafu wanayapuza, ndimi zao hazizungumzi laghawu. Ramadhani kama hii, tasbihi wa tahlil. Kuna muda kukaa maskani ukacheza karata na kutamka mambo ya porojo. Unamkuta mtu ulimi wake unatoa maneno machafu mpaka anaambiwa labda msikitini, tuombee dua shekhe, anasema siwezi kuomba dua, ulimi wangu umezoea kutamka maneno machafu, anaogopa hata kuomba dua. Kwa hivyo lazima uingie kwenye grupu hii, ndimi yako iepuke kusema maneno machafu, maneno lao. Walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao wanatoa zaka. Ndugu Islam, unaweza ukawa unaswali kwa khushu', lakini Mwenyezi Mungu amekujalia riski, una fedha za kutosha, kwa bahati mbaya hutoi zaka. Hili litakuwa bado ni tatizo. Kwa sababu gani? Haka anna Musa alayhi salam, imesimuliwa kwamba Nabii Allahi Musa marra yauman birajulin, alipita mara moja akamkuta kijana, wa huwa yusalli ma khudhu'in wa khushu'in shadid, alimkuta kijana anaswali kwa uchamungu na khushu'i ya kutosha kabisa, ananyenyekea. Nabii Musa akamtazama yule kijana, alafu akasema, ya Rab, ma ahsanu salatahu, ya Rab, uzuri ulioje wa swala yake huyu kijana, anaswali swala vizuri, ametulia ndani ya swala kwa ajili yako. Anamkuta ana khushu', lakini kijana huyu alikuwa ni kijana Mwenyezi Mungu amemjalia fedha, alikuwa hatoi zaka, lakini kwenye khushu' alikuwa anaongoza anaposwali. Mwenyezi Mungu akamuita mtume wake akamwambia, ya Musa, ewe Musa, sikiliza kwa makini nabii wangu, lau salla kulla yaumin wa lailatin alfa rak'a wa ataqa alfa raqaba wa salla ala alfi jinaza wa hajja alfa hijja wa ghaza alfa ghazwa lam yanfa'uhu shay'un hatta yuaddiya mala zakatih.
Wa min huna qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hubbu dunya ra'su kulla khati'ah wa man'i zakati yansha'u min hubbi dunya. Anaambiwa na Mola, ewe Musa, huyu kijana unayemuona hata kama ataswali rakaa 1000 au atatoa, ataacha huru watumwa 1000 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na hata kama atasalia majeneza 1000, kuna fadhila nyingi kuswalia jeneza, hata kama atahiji mara 1000 au atapigana vita mara 1000, basi mambo yote haya hayatomsaidia kitu kama hatotekeleza kutoa zaka. Walladhina hum lizakati fa'ilun, wale ambao wanatoa zaka wanaingia katika grupu hili. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao tupu zao wanazihifadhi, wanahifadhi tupu zao, hawatembei uchi mabarabarani. Watu wanavaa nguo nusu uchi, au watu wanatembea na wanawake, leo yule kesho huyu, tupu yake kila mmoja anaiona mtaani au katika mji. Mtu anakuwa ni womanizer. Lazima mwanadamu atakuhifadhi tupu yako, hiyo ni amana. Aliambiwa Nabii Allahi Adam, hadha amana, amana hii tunakupa, usiweke mahala ambapo Mungu haridhii. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akampa mke Mama Hawa. Walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, isipokuwa kwa wake zao. Ruhusa kwa mke wako, tupu yako aione, umuonyeshe, usifiche, usiibane bane. Ni haki yako kumuonyesha na ni haki yake kukuonyesha. Mfanye mapenzi na mke wako wa halali wa ndoa, hapo ruhusa kuona mwili wako na kuona mwili wa kwake, lakini sio nje ya hapo. Faman ibtagha ala dhalika, ambaye atakwenda kinyume na hayo, basi huyo anatafuta matatizo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun. Sehemu nyingine, sifa nyingine ya watu hawa ambao pepo imewazungumza ni watu ambao wanachunga amana. Mtu unampa amana, nipelekee mahala fulani, anafikisha. Na vile vile wanatekeleza ahadi, wanachunga ahadi. Innal ahda kana mas'ula, Mwenyezi Mungu atatuuliza kuhusu ahadi. Ikiwa wewe ni mwakilishi, labda unatoa ahadi, ahadi hewa, Allah atakuuliza. Kwa unapoweka ahadi lazima utekeleze. Alikuwepo mwanamke mwema katika umma zilizopita. Mwanamke huyu aliwahi kusema kwamba mimi katika swala la ahadi nataka niwe ni mtekelezaji mkubwa, kwa sababu naogopa pale Mungu aliposema innal ahda kana mas'ula, kwa hakika mtu utaulizwa kuhusu ahadi uliyoiweka. Umemwekea ahadi Mwenyezi Mungu, ya Rab, ukiniponyesha maradhi yangu haya nitamka qiyamul lail. Je, umeamka? Ya Rab, ukinipa kitu fulani basi nitafanya hivi. Unamwekea ahadi Mungu. Kuna ahadi za mja na Mungu, la pia kuna ahadi za mja na mwenzake, mwanadamu mwenzake. Sasa huyu binti aliwahi kusema kwamba mimi nitahakikisha kwamba lazima nitekeleze kila ahadi. Mara moja Mwenyezi Mungu akampa mtihani. Katika safari zake alikutana na kijana handsome boy, kijana ambaye anaweza kuzungumza. Mwenyezi Mungu amempa maneno mazuri. Yaani kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia maneno hata nyoka hutoka katika pango lake. Wanasema kwamba good words make even a snake to come out from its pit, Kwamba maneno mazuri humfanya nyoka anatoka katika pango lake. Huyu kijana Mungu alimjalia maneno mazuri, akamshawishi na akamwambia, binti, wewe ni mrembo sana, Allah amekuumba vizuri, nakupenda na nakuhitaji, hivyo nakuomba tuonane mahala kadha kwa ajili ya mazungumzo. Kijana kutokana na kwamba yeye amepewa mtihani, alghaflika, akakubali kwenda kukaa sehemu na mwanamme ambaye si maharimu wake. Akamwambia sawa, nitakuja tuzungumze. Lakini alipofika nyumbani kwao akakumbuka kwamba amekubali kupokea ahadi ambayo sio nzuri, ahadi sio sahihi. Lakini pia akajiuliza, kama sijenda kumsikiliza yule kijana, sitakuwa tayari mimi nimevunja ahadi. Na Mwenyezi Mungu anasema innal ahada kana mas'ula. Yani angalia, mpaka hizi ahadi ambazo zina matatizo pia bado alikuwa na wasiwasi, labda Mungu anaweza akamuuliza kwa hilo. Basi kufika wakati akajishauri, nende nisende, hii ahadi sio nzuri, yule ni mwanamme na mimi ni mwanamke. Akafikiri sana, lakini akasema acha nende, nikishafika basi sitokubali kupokea mazungumzo yake, lakini tayari nitakuwa nimeshatekeleza ahadi ile ya kwenda tu, tayari nimetekeleza. Akatoka. Alipofika kweli kijana yupo anamsubiri, akamwambia, bwana wewe, nimekuja kutekeleza ahadi kwamba nilikuambia nitakuja, hivyo nimeshakuja na ninakwenda zangu, sitaki nikusikilize unasema nini. Kijana akasikitika, anafika. Unajua wanaume wengine wanajiliza. Alipomuona anahuzunika sana huyu binti, alipokuwa anaondoka hatua moja mbili tatu, akakumbuka aya moja, Allah anasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Sadaqallahu alazim. Akaikumbuka aya hii kwamba nyinyi mmekuwa umma bora, mmepelekwa kwa watu kwa sababu muamrishane mambo mema na mkatazane mambo mabaya. Akasema, kwa nini nisitumie mwanya huu nikamgeuza huyu kijana, nikamfikishia ujumbe, kwani wanawake pia wanatakiwa wafikishe ujumbe. Akarudi akamwambia, sema kijana, kwani hasa ulikuwa unasemaje? Akamwambia, nimekupenda, nataka tufanye zina. Akamkatia live, akamwambia, humuogopi Mwenyezi Mungu? Namwogopa, lakini mimi nimeshakupenda. Akamwambia usifanye hivyo, zina mbaya. Akamnasihi, lakini kijana akashikilia kwamba anataka afanye naye machafu ya zinaa. Mwisho akamwambia, nimekubali kufanya uchafu wa zinaa na wewe kwa sharti, kama utaliweza sharti hilo, basi at any time mimi niko tayari kutii matakwa yako. Kijana akafurahi akasema, kama sharti mimi hakuna matatizo, sharti gani atatoa huyu? Akaambia, sema, unasemaje? Sharti gani hasa? Akamwambia, sharti langu nataka uswali siku 40 kwa jamaa, salatu jamaa. Ukilifanikisha hilo, basi mimi nitakubali kufanya uchafu na wewe. Huyu kijana hata siku moja hajawahi kuingia msikitini, lakini akamwambia, hilo si tatizo, nianze lini, leo au kesho? Anamwambia muda wote anza, lakini kuna mtu maalum atakuwa anakuja msikitini anakuangalia. Wakamalizana, kijana wa kike akaondoka. Binti alikuwa mrembo sana, mzuri. Kijana akasema, mimi lazima nitekeleze sharti hili, si kuswali tu, si unaingia tu msikitini unaswali basi. Sasa akaja msikitini, kijana akachukua udhu. Kwa mara ya kwanza anaingia msikitini, Waislamu wanamshangaa kwamba ala, leo fulani tunaye, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amuongoe na aongoe na watoto wetu. Allahu akbar, imam na yeye Allahu akbar.
Anaswali lakini huko anajiuliza, ule atanipa kweli yule au anantania? Anarukuu, yani atatoa yule? Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, swala zote kwa jamaa. Anaswali kwa siku swala tano zote kwa jamaa. Nani anaweza kuswali kwa wiki nzima kwa jamaa katika sisi? Lakini angalia, aliswali kwa jamaa siku ya kwanza, ya pili, toka anaswali kwa ajili ya mwanamke, kila siku zikenda mbele, nafsi yake inaanza kuchange, nafsi inaanza kuchange, mpaka sasa akawa anaswali kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ilipofika kama siku ya 15, nafsi yake ikaanza kupata uchamungu, kwa sababu anaswali kwa jamaa kuna fadhila nyingi, na Mwenyezi Mungu anasema kama swala inaswaliwa kikweli hasa, basi inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala kikweli inakataza kabisa kufanya mambo machafu ya zinaa na mengine yote maovu. Swala ikaanza kumkataza swala yake. Kama mpaka leo ndugu Muislamu unaswali na swala yako haikukatazi kuacha maovu, basi ujue bado swala yako ina mushkil. Hicho ndio kigezo. Jiangalie, unaswali na bado unafanya uchafu. Kama ni kweli, basi bado swala yako hujafanikiwa. Akawashinda wengi ambao walikuwa wanaswali. Kutimia siku 40 akawa hakuna mcha Mungu kama yeye. Siku 40, mwezi mmoja na siku 10 ameswali kwa jamaa swala zote. Nani katika sisi huu mwezi wa Ramadhani anaswali kwa jamaa swala zote? Nani? Utakuta asubuhi umeipata kwa jamaa, adhuhuri umepata rakaa ya mwisho, laasiri unaswali peke yako, magharibi unaswali mbele ya iftari, yani una wasiwasi labda kwenda msikitini pengine huto, yani vitu kama hivi. Lakini aliswali siku 40. Kumaliza siku 40, yule msichana anasema siku 40 zimekamilika, lakini hamuoni kumfata. Akasema mbona haji huyu? Ikabidi yule msichana akaanza yeye sasa kumfuatilia, akamvizia pembeni katika msikiti, akamuona, akamuita, ya hadha, je, vipi, njoo, vipi mambo yetu? Kuangalia kumuona, akaambia sitaki mpango wako, mambo yako sitaki, mambo astaghfirullah bara. Yani akamkemea yule kijana mwenyewe, akafanya jitihada, akenda mpaka kwao, akafanya jitihada, mwisho alifunga naye ndoa. Mcha Mungu kamoa mcha Mungu mwenzake. Lakini angalia tekniki aliyoitumia, ta'muruna bil ma'ruf. Ndugu zetu wa skuli hawa, madada zetu, wake zetu majiani, maofisini, wanapotakiwa na mabosi wanatoa masharti gani? Wanatoa masharti kama haya kwamba ili tufanye kitu fulani basi emu fanya. Yani alijua kwamba akimpeleka kwa Mungu na akiswali kikweli lazima atachange, na kweli alichange. Lakini leo dada zetu, ndugu zetu wanatakiwa, anasema nakubali, lakini na masharti haya. Sharti gani? Nipe 100,000. Anapewa 100,000. Sharti gani? Nijengee nyumba. Najengewa nyumba. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika almuqarrabun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Allahumma ij'alna min ahliha. E Mwenyezi Mungu tujalie tuingie katika pepo Firdaus. Hizi ni sifa 10 ambazo ziko katika sura hii. Pepo imezungumza, inasema ya Rab, ambaye atafanikiwa kuingia humu basi ni wale ambao almu'minun, waumini, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na wale ambao swala zao wanazidumisha, wanaswali kwa wakati. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man hafadha minkum ala salati jaza ala sirati kalbarqi alkhatif maa awwali min as-sabiqin, ambaye atakuwa anaswali kwa wakati, anaswali kwa time, Basi siku ya Kiyama atapita kwenye sirat pamoja na kundi la mwanzo wa watu wa wale ambao ni as-sabiqun as-sabiqun, ya Rabbi ja'alna minhum. Wajaa yauma alqiyama wa wajhuhu kalqamar lailatul badr, na siku ya Kiyama atakuja mtu huyo uso wake unang'ara kama mwezi. Wa kana lahu bikulli yawmin wa laila ajr alfi shahid, na atapewa malipo ya mashahidi 1000 ukiswali kwa wakati. Kama huyu kijana ambaye alipewa mtihani wa huyu mwanamke aliswali siku 40 kwa wakati. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Hawa hizi ndio sifa ambazo za watu wema, za watu wa peponi, na ukizitizama ndani yake unapata amalu saliha, amali njema. Ukiwapekua vizuri hawa wanatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ambayo hii ndio miftahul janna. Ndugu Islamu, huu ndio ufunguo wa peponi. Pepo ilivyotamka maelezo haya, Mwenyezi Mungu akaiambia pepo, akaiambia fawa izzati wa jalali, ninaapa kwa uwezo wangu na nguvu zangu, lan yujawiruni fiki bakhilun abada, hatoingia humu ndani ya pepo mtu bakhili milele, haingii, kwa sababu bakhili ni mti. Albukhlu shajaratun fi jahannama, ubakhili ni mti uko ndani ya moto, matawi yake yamening'inia mpaka ardhini. Waman taallaka ghusnaha dakhala an-nara, ambaye ataning'inia matawi ya ubakhili ataingia katika moto. Ukimwona mtu yote bakhili, ujue amening'inia tawi ambalo shina lake lipo katika moto wa Jahannam, wa naudhu billahi min dhalik. Mungu anasema situkubali kukaa jirani na mtu ambaye ni bakhili. Wa uhibbu thalathatan, na mimi Mola napenda watu wenye sifa tatu. Wa abghadhu thalathatan, na ninawachukia watu wenye sifa tatu. Wa hubbi li thalathati ashaddun, kuna watatu ninawapenda zaidi. Wa bughdhi li thalathati ashaddun, na kuna watatu ninawachukia zaidi. Hii ni hadithu al-Qudus. Uhibbu taiina, ninawapenda sana watu wenye kutii, wenye kumtii Mungu. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yeyote ambaye atamtii Mungu na mtume wake amefaulu, amefanikiwa kuliko kukubwa sana. Asema uhibbu taiina, ninawapenda sana watu wenye kumtii Mungu. Wa hubbi lishabi ta'i ashaddun, lakini nampenda sana kijana mwenye kumtii Mungu. Kama kuna mtu mzima anamtii Mwenyezi Mungu na kuna kijana anamtii Mungu, wote wawili hawa Mwenyezi Mungu anawapenda, lakini huyu kijana Mwenyezi Mungu anampenda zaidi kutokana na changamoto za ujana alizokuwa nazo. Mtu asema huyu ni mtu wa peponi. Wa uhibbu almutawadhiina, na ninawapenda sana watu wenye kunyenyekea, mutawadhi. Wa hubbi lilghaniyi almutawadhi ashaddun, lakini nampenda sana tajiri mnyenyekevu. Kama kuna watu wanyenyekevu wakitoa wananyenyekea, lakini kama kuna tajiri anatoa kwa unyenyekevu, yeye tajiri ndo anawatafuta maskini. Wako wapi? Wako wapi hawa watu wanahitaji zaka? Yeye anafanya jitihada ya kuwatafuta, anapita mitaani, anatuma watu wake. Sio leo maskini wanakwenda kunyenyekea kwa tajiri, bikhilafi al-amr. Mungu anasema no, nampenda tajiri mutawadhi. Wa uhibbu al-kuramaa, na ninawapenda sana watu wakarimu. Wa hubbi lilfaqiri lkarimi ashaddun, lakini nampenda sana fakiri mkarimu, hana kitu lakini hang'oi muhogo wake shambani, basi japo fungu moja nakuletea, jirani yangu sina kitu lakini pana kijifungu cha muhogo hichi, eka futari. Unakwenda kwake japo maji anakusaidia, hana kitu tu lakini mkarimu. Hawa Mungu anawapenda mno. Wa abghadhu luswata, na ninawachukia sana watu wenye kufanya maasi. Kila anaifanya maasi Mungu anamchukia.
Wa bughdhi lishaykhi alasi ashaddun, lakini namchukia sana mtu mzima mwenye kufanya maasi. Kama kuna kijana anamwasi Mungu na kuna mtu mzima anamwasi Mungu, wote hawa Mwenyezi Mungu anawachukia. Lakini huyu mtu mzima Allah anamchukia zaidi kutokana na utu uzima wake, anashindwa kumuonea haya Mwenyezi Mungu Jalla waala, anashindwa kumuonea haya Mwenyezi Mungu. Mtu mzima anafanya maasi kunakuwa tatizo kubwa, na Mwenyezi Mungu anawaheshimu sana watu wazima. Alisema katika hadithi al-Qudus nyingine, alisema Mwenyezi Mungu alisema kwamba inni la ahammu bi ahli al-ardhi adhaban, mimi huwa nakusudia kumimina ardhi, kumimina adhabu katika watu wa ardhi. Fa idha nadhartu ila ummar al-masajid, lakini kuwatizama watu wanaoingia misikitini, walmustaghfirina bil ashar, kuwatizama watu wanaoamka usiku qiyamu lail, basi saraftu anhum adhaba, naondosha adhabu. Alafu akasema laula atfalu rad'in, ingelikuwa si watoto hawa wachanga wenye kunyonya, washuyukhu rak'in, na watu wazima kwa ule uzee wamepinda hivi kidogo, wabahaimu ratin, na ingelikuwa si wanyama, basi Mungu anasema la sababtu alaikumul adhaba sabban, ningeimimina adhabu kutokana na Mungu anavyoasiwa. Leo itizame Zanzibar, itizame Zanzibar katika pembe hizi za kuingia ndani ya nchi, tembea katika fukwe zote huko, utakuta kuna mahoteli mengi yamejengwa, watu wamekaa wanafanya sex. Na siku hizi kumeingia kuna style moja wanaita ni group sex. Watu wanachukuana, wanakwenda wanakaa kwa grupu, wewe kila mmoja na wake mitaani. Ukija ndani ya mitaa kuna magesti yamejaa, kuna mabangaloo yamejaa kote. Mungu anawasiwa huko mwenyewe. Mwenyezi Mungu anaona na jua linaona, jua linakwenda kushtaki kila linapozama. Laiti si amri ya Mwenyezi Mungu, kunapokucha jua linaambiwa kwamba toka, linagoma, linasema ya Rabbi, maasi mengi. Anasema laiti ingelikuwa sio idhini ya Mola nisingekuja. Naamurika watu na waona wote ulimwenguni wanavyofanya maasi, kumwasi Mwenyezi Mungu kwa nguvu zote. Watu wanachukuana grupu, hasa wanaita ni group sex. Anasema laiti ingelikuwa si watoto wadogo wanaonyonya na wazee hawa watu wazima, Mwenyezi Mungu anawaheshimu sana. Basi anasema la sababtu aladhaba sabban, ningeimimina adhabu, nikaimimina kabisa hivi. Idha shaba sha'ru al-abd, mtu mzima na nywele zake zinapokuwa tayari zina mvi, Mwenyezi Mungu anaita nada munadi, na anasema ya abdi, e mja wangu, we mtu mzima we, kad shaba sha'ruka, nywele zako tayari zishakuwa zina mvi hizo, wanhana dhahruka, na mgongo wako umeshapinda, wadhaufa basaruka, na macho yako yameshakuwa mabovu, huoni tena, wewe mtu mzima ushakuwa kizee. Astahi minni, istahi minni, nionee haya mimi Mola wako. Wa ana astahi mink, kwani mimi nakuonea haya, nakuonea vibaya wewe mtu mzima, wewe unaofanya maasi. Mtu mzima mkongwe, lakini anasifika kwa uwanga hapo mtaani. Mtu mzima mkongwe lakini bado haswali. Tunao mababu zetu, mabibi zetu, watu wazima vikongwe, tunawapelekea zawadi tukipokea mishahara mwisho wa mwezi, lakini hawaswali, wanavuta ugoro tu basi. Kwa nini wewe mjukuu hujamwambia bibi tuende tukaswali? Kama kweli bibi yako unampenda, kama kweli babu yako unampenda. Mapenzi ni kabla almaut, kabla ya kufa. Sasa Mungu anasema astahi mimi nakuonea haya wewe mtu mzima. Kwa nini Mwenyezi Mungu anaonea haya watu wazima? Idha balagha abdi 40 sana, mja wangu anapofika miaka 40, kafaituhu sharra albalaya thalath, namuondoshea mabalaa ya aina tatu. Mtu anapofika miaka 40, Mwenyezi Mungu anamuondoshea mabalaa ya aina ngapi? Ya aina tatu: aljunun waljudham walbars, wenda wazimu, Waljudham, anamuondoshea maradhi ya ngozi pamoja na maradhi ya kukatika katika viungo, kutoka toka mafunza kwenye mwili. Mtu akifika miaka 40 Mwenyezi Mungu anamheshimu sana, na anasema faidha balagha 50, akifika miaka 50, hasabtuhu hisaban yasira, mtu huyo nakuwa na mhisabu hisabu nyepesi kabisa, na nitampa buku lake kwa mkono wa kulia. Lakini hii kufika miaka 40 sio kufika tu 40, miaka 40 katika taa ya Mwenyezi Mungu, yaani kuanzia 1 mpaka 40 wewe unamtii Mungu tu mpaka umefika miaka 40, anta fi taati llahi, ndio unapata zari hilo. Na hii inaitwa ni wanaita ni posho au kiinua mgongo Mwenyezi Mungu anakupa kwa miaka 40. Unamcha Mungu mpaka umefikia miaka 40, Mwenyezi Mungu anakuondeshea mambo haya matatu. Ukifika miaka 50 fi taati llahi, basi Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudus, hasabtuhu hisaban yasira, mja huyo nitamhesabu hesabu nyepesi, hesabu laini, na nitampa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Fa idha balagha 60, anapofika umri wa miaka 60, fi taati llahi hababtuhu lilmalaika, nawaambia malaika wangu mpendeni mja huyu, unapendwa na malaika. Wa idha balagha 70 sana, akifika miaka 70, hababtuhu linaba ilayya, Allah anamkubalia toba zake zote. Mja akifika miaka 80, Mungu anasema katabtu lahu hasanatahu wa tarahtu anhu sayiatih, namwandikia mema tu na mabaya yote nayondosha. Miaka 80 fi taati llahi. Takuta mzee mtu mzima anakuambieni nichukulie, nitieni udhu, nataka nikoswali. Mtu mzima anajikongoja anaswali, wewe kijana una nguvu zako swali. Tunao mabibi zetu humu ni watu wazima wazee, mpaka sasa hivi bado wanaswali. Mwenyezi Mungu awahitimishe katika kauli thabiti. Akifika mja wangu miaka 90, nada yunadi nada munadin, mtangazaji malaika, linatoka tamko, hadha asirullahi fi ardhihi, hili ni teka la Mungu. Mtu unapotekwa mateka inategemea umetekwa wapi. Mwenyezi Mungu teka lake lisichukuliwe na mtu hili. Na akifika umri wa miaka 100 na kuendelea, Mwenyezi Mungu anamwandikia mja huyo yale mema yote aliyokuwa anayafanya wakati wa uzima wake. Katabtu lahu, nitakuwa ninamwandikia mja huyo yale ambayo yote alikuwa anafanya fi sihhatihi, katika uzima wake. Na likibakia jambo moja tu baya naliondosha, alafu namtoa roho, hatta yalqani kayaumi waladatuhu ummuh, mpaka mja wangu huyu akutane na mimi Mola wake kama kwamba ndo kwanza anazaliwa na mama yake mzazi. Safi kabisa. Mwenyezi Mungu anawaonea haya sana watu wazima. Watu wazima mumche Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakupendeni watu wenye umri kat arbainat, khamsinat, sittinat wa sabinat wa thamaninat wa tisinat wa miat. Mwenyezi Mungu anawaheshimu watu wazima sana. Hivyo kama kuna mtu mzima bado hajajielewa, ndo hapa Mungu anasema uhibbu abghadhul uswata, nawachukia wenye kufanya maasi, lakini namchukia sana mtu mzima ambaye mpaka leo bado hajajielewa. Wa abghadhul bukhalaa, nawachukia sana watu mabakhili. Mungu anawachukia sana watu mabakhili. Wa bughdhi lilghaniyi lbakhili ashaddun, lakini namchukia sana tajiri bakhili, kwa sababu wewe unacho, kwa hiyo unafanya ubakhili. Mungu anamchukia sana, hataki hata kumuona. Wa abghadhu lmutakabbirina, na nachukia sana watu wenye kufanya jeuri. Wa bughdhi lilfaqiri lmutakabbiri ashaddun, namchukia sana maskini jeuri. Kuna mtu anajiita sasa, mimi maskini jeuri bana.
Basi Mungu anakuchukia sana. Maskini jeuri ni yule ambaye hata unampelekea zawadi, sadaka, anakuambia nani kakwambia unipe? Mimi na shida na sadaka zako, niondokee mimi hapa. Akimwona jirani yake kapata chochote, roho inamuuma. Asikuone unanyanyua tofali tayari komia, ukimpelekea hataki, wewe maendeleo yako hayataki. Yani almuradi yeye ni mtu wa bugdha, yeye kitu hana, lakini anakuwa na tabu na shida, kakamaa kabisa hivi, na anajipa nafasi, mimi ni maskini jeuri. Huyu Mwenyezi Mungu anamchukia mno, ni sifa mbaya. Miftahul janna qawlu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wal a'malu salihah. Mwenyezi Mungu anamtuma Jibril, anamwambia ya Jibrail, intaliq ila aljanna wanzur, nenda katika pepo, angalia ma khalaqtu liibadi, angalia vitu nilivyovitengeneza kwa ajili ya waja wangu. Jibril anakwenda katika pepo, anaikagua pepo yote. Alipoingia katika pepo anakuta mabustani, kila kitu pepo. Ndugu Islam, Mwenyezi Mungu atujalie tuingie katika pepo. Hakuna kitu kizuri kama pepo. Jibril anaingia akakutana na jaria min alhurul ain, akakutana na hurul ain mmoja ana nuru inang'ara kwelikweli. Sasa Jibril alidhani nuru hii ni nuru ya Mwenyezi Mungu, fakharra sajidan, akasujudu. Yule hurlaini akasema, ya Aminullah inhadh, ewe Aminullah nyanyuka, mbona unafanya hivyo? Kumbe wewe. Akamwambia, unafahamu mimi nimeumbwa kwa ajili ya nani? Atarif khalaqtu liman, unajua nimetayarishwa kwa ajili ya nani? Akamwambia la, khuliqtu liman, umeumbwa kwa ajili ya nani? Akasema khalaqani rabbi, kaniumba Mola wangu mimi hurul ain, liman athara ridha Allah ala hawa nafsih, ameniumba Mwenyezi Mungu kwa yule mtu ambaye atazitafuta radhi za Mwenyezi Mungu na akaachana na matamanio ya nafsi yake. Allah tujalie tutafute radhi za Mwenyezi Mungu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na tuachane na matamanio ya nafsi zetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba mahurul ain ule uso wao, khalaqa Allahu hujuha hurul ain bi arba'at alwan, Allah ameumba uso wa hurul ain kwa rangi nne: abyad wa akhdar wa ahmar wa asfar. Ameumba ule uso wa hurul ain kwa rangi nyeupe, rangi ya kijani na rangi nyekundu na rangi ya manjano. Uso mzuri unapendeza, watoto wako standard, yani wanang'ara maalum. Na watoto hawa, mabinti hawa hurul ain, wameandaliwa kwa ajili yetu. Wanawake hawa Mwenyezi Mungu vile viwiliwili vyao ameviumba kwa kutumia miski wa kafur, na katika vifua vyao maktub ismi zauj, wameandikwa jina la mume, wasmun min asma'illahi. Yani Mwenyezi Mungu akikuchagua tu kuingia katika pepo, ukiingia ndani ya pepo unamkuta hurulaini anakusubiri, anakukumbatia, tayari jina lako limeandikwa kwamba huyu wako. Kama unaitwa Muhammad, naomba huyu maalum wa Muhammad Hussein. Kama unaitwa Ali, huyu maalum kwa Ali. Kama wewe unaitwa Hidaya, unaitwa Rajab, basi huyu ni kwa ajili ya Rajab. Yani ukiingia tunakuta tayari ameshaandikwa kwa ajili yako. Allahumma ja'alna min ahliha, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa watu katika pepo. Hii ndio hali ambayo katika pepo, ndugu zangu wa Kiislamu. Ndani ya hii pepo, ndugu zangu wa Kiislamu, kuna milango. Milango hii Mwenyezi Mungu ameiandika nje. Ibn Abbas anasema hii milango iko 8. Mlango wa kwanza, maktubun la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wa huwa albabu alanbiyai wassalihin walmursalin washuhada walaskhiya. Ni milango ya mitume. Yani ile pepo ukifika pale katika pepo, Mwenyezi Mungu atujalie tufike sote. Pale nje kuna mlango maalum, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mitume inaingia mlango huu. Kuna mlango umeandikwa babu salati, ni maalum kwa wale ambao yuhsinuna salata wa arkani, Wanaswali vizuri na wana zile nguzo zao za swala wanazifanya vizuri, wanaingia. Kuna babu zakat maalum kwa watu waliotoa zaka. Kuna babu al-amirina bil ma'ruf wan nahina 'anil munkar, umeandikwa wale watu wenye tabia hii wanaingia kwa mlango huo. Kuna babu sila, mlango ambao huu ni maalum kwa watu ambao wanapatanisha ndugu jamaa waliogombana, wa'tasimu bihablillahi, watu wakae pamoja. Kuna mlango umeandikwa babul mujahidin, wataingia watu wenye sifa hiyo. Mlango umeandikwa babul hujjaj wal mu'tamirin, watu waliokwenda hija, mlango wao huo. Kuna mlango umeandikwa babu saum au babu riyan, watu wenye kufunga. Mwenyezi Mungu ndio sisi, ya Rabbi tujalie tuingie katika mlango huo sote ambao tumo humu msikitini. Babu Rayyan. Mkishapita katika hiyo milango, kila mmoja katika mlango wake, mkifika ndani kuna daraja maalum, kuna Darul Jalal, kuna pepo imeandikwa Darul Jalal, kuna Darus Salam, kuna Jannatul Mawa, kuna Jannatul Naim, kuna Jannatul Khuld, kuna Jannatu Firdaus, kuna Jannatu Adnin na kuna Darul Qarar, daraja maalum. Hii Firdaus ni maalum kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna watu pia wataingia humu, isipokuwa katika hii Firdaus kuna mahala kunaitwa Maqamul Wasila. Sehemu hiyo ni maalum ya Mtume. Hii ndio pepo. Ukizunguka huku unaona kuna mito, kuna mito Mwenyezi Mungu ametayarishia. Kuna mto unaitwa Naharul Kauthar, inna a'tainaka al-Kauthar. Huu ni mto huu, Naharul Kauthar. Mto huu ndugu Islam una kinywaji kizuri mno, na mto huu maji yake ni maji ambayo kama sikia kutakuwa kuna hodhi la Mtume Muhammad katika mauqif siku ya Kiyama, jua kali, hali imechange, kila mmoja anatoka jasho. Kuna watu watatoka jasho litafika katika miguu yao, kuna watu jasho kwenye kiuno, jasho litawaziba, wengine wataogelea majasho yao kutokana na wingi wa madhambi yao. Lakini wale wenye kiu kikali kutakuwa kuna hodhi maalum, haudhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hodhi la Mtume. Watu wote watakwenda hapo waumini. Wakifika hapo sasa, hili hodhi la Mtume maji yake yanatoka wapi? Maji yake yanatoka katika pepo, katika mto unaitwa Naharul Kauthar. Ukinywa maji hayo, Mtume anasema la yadhmauna min ba'dih, hupati kiu tena. Watu watalizunguka lile hodhi la Mtume. Minhum man yasqihi Abu Bakar, kuna watu watanyeshwa na Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar atachota katika maji, atachota maji anakupa. Wa minhum man yasqihi Umar, kuna watu watapewa maji na Sayyidina Umar, Allahumma ja'alna minhum. Wa minhum man yasqihi Uthman, kuna watu watanyeshwa na Uthman. Wa minhum man yasqihi Ali, watanyeshwa na Sayyidina Ali. Wa minhum man yasqihi nabiyyu, watu wengine watanyeshwa na Mtume mwenyewe, biyadihi sharifa, mkono wake mtukufu anachota, anakunyeshwa maji Nahrul Kauthar. Kuna watu watanyeshwa na malaika, kuna watu watanyeshwa hawamuoni wanamnyesha nani, glasi imesimama haijakamatwa kabisa, anasema man saqani ya Rab, nani kaninywesha? Anaambiwa, inatoka kauli nada munadin wasaqahum rabbuhum sharaban tahura, Allahumma jalna min haula. Hiyo ni ndani ya pepo, ndugu zangu wa Kiislamu. Ukiangalia upande mwingine unakuta kuna miti imetulia, kuna shajaratu tuba, mti huu unaitwa Tuba, ndani yake kuna mti unaitwa Sidratul Muntaha, ambapo hii ipo katika Arshi Rahman. Sehemu hii pana makamu Ibrahim pamoja na wale watoto wote ambao wanakufa wachanga, wapo hapo wamekaa, al-atfal alladhina matu sighar, wapo hapo katika mti huu unaitwa Sidratul Muntaha, ambapo majani yake yamekushana elimu za walimwengu wote. Hizi elimu zetu zote ni majani ya mti huo. Wa fil jannati, ndugu Islam, na katika pepo kuna miti mbalimbali, mabustani, matunda ya kila aina, matunda ambayo huku duniani tuliwahi kuwasikia ni majina tu, lakini matunda tofauti.
Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, wabashirie pepo wale ambao wamemwamini Mola wao na wakafanya mambo mema. Ndio ile tunarudi kule miftahul janna qawlu la ilaha illa Allah wal a'malu saliha. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamarati rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Ndani yake watapata wanawake safi kabisa, na wanaume nao na wanawake nao watapata wanaume safi kabisa ndani ya pepo. Unaletwa ndizi, lakini sio ndizi hii, ni jina tu, ndizi ya staili yake nyingine mpya nzuri. Salu ala nabi, salu ala nabi. Ndugu Islam, ukiachia hawa mahurulain ndani ya pepo, kuna wanawake wanaitwa nisau dunia, wanawake wa kidunia. Hawa wake zetu ambao tumeishi nao ulimwenguni. Wanawake hawa Mtume anasema hunna milkatul janna, hawa ndio mamilkia wa katika pepo. Hawa watakuwa afdalu wa ajmalu wa akmalu min hurul ain, watakuwa wazuri warembo kuliko hata mahurulain. Uzuri wao hujawahi kuuona, kwa sababu uzuri wa wanawake wa dunia wameufanyia kazi. Kwa hiyo kama wewe unakwenda kuswali tarawih, jiulize, je, mkeo nyumbani umemwambia anaswali tarawih? Au unakwenda kumuhimiza tu chapati, mishikaki iko wapi, kaimati? Kwa nini humuulizi mke wangu tarawih imeshaswali? Mkibahatika kuingia peponi na mkeo, mnakuwa pamoja ndani ya pepo. Unapewa mke wako ambaye ni mzuri, atakuwa yeye ndio mwenye amri kuliko hurlain, na unapewa na mahurlain wote wako. Huyu anakunywesha maziwa huku, huyu anakupangua, wewe bwana, wewe bosi, ndani ya pepo. Mahurlain wanapomuona mwanamume anaingia katika moto wanalia, wanasema Mwenyezi Mungu anaingia motoni, mtoto mzuri kama yule, handsome boy, ningempata. Wanasikitika kuona vijana kiume anaingia motoni, sababu katika pepo kutakuwa kuna kama vile kitu TV, unao uwezo wa kuwaona watu wa motoni wanavyoadhibiwa ukitaka. Kila unachokitaka unakipata. Wanawake hawa Mwenyezi Mungu atawapa kusuran, atawapa majumba ndani yake na waume wazuri, wataishi humo katika pepo raha mustarehe. Ukielekea huku unakuta kuna matunda Allah ametayarishia, kuna atin, kuna zaitun, kuna atalh, kuna arruman, kuna albalah, tayari zote ziko. Ukijisikia jasho unataka kuogelea, Allah ametayarisha mito. Kuna naharul baidakh, mto huu ni maalum kwa ajili ya mashahidi, watu waliokufa humu katika vita wataogelea humu, wakitoka wanang'ara. Kuna naharu bariq, unaogelea. Kuna ainun tasnim, kuna ainun salsabil, kuna ainun alkafur. Yani yote hii ni maalum kwa ajili ya watu wema, wale ambao pepo imesema kad aflaha almu'minun. Huu ndio ufunguo wa peponi, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa kumalizia, tutakuta ndani yake kuna vijana, kuna vijana maalum. Hawa vijana watakuwa kazi yao ni kutoa huduma. Wayatufu alaihim wildanu mukhalladun, unachotaka wanakuhudumikia, wamo katika pepo. Pia Mwenyezi Mungu atawajalia watu ndani ya pepo watazaa, almauluduna fil janna, hawa watazaa kwa rehma ya Mwenyezi Mungu. Kama mtu anataka kuzaa, na hii ni ofa maalum kwa wale ambao hurima alinjabu fi dunya, Allah amewazuilia kizazi, hawajapata kizazi duniani. Basi Mwenyezi Mungu, kama unataka, ukitamani mtoto, kullama ishtahat idha ishtaha alwalad, ukitamani mtoto basi unazaa. Wanasema lahum ma yashauna inda rabbihim, watapata wanachokitaka kutoka kwa Mola wao. Dhalika jazaa'ul muhsinin.
Wanachokitaka utayapata. Ndugu zangu Waislamu, ndugu Waislamu, mambo yote haya hatuwezi kuyapata kama hatujajipinda. Lazima tujipinde, tuache usingizi, tuamke usiku, tuswali, tufanye mambo mema. Kiama kipo karibu, kifo kipo karibu. Innahum yarawnahu baida wa narahu qariba. Na ndio maana Bwana Mtume alipokwenda Miraj alihusiwa na Mola wake, alisema lailata usriya bi ila sama, nilivyopelekwa mimi mbinguni, au swani rabbi, Mola wangu alinihusia. Alihusiwa usia huu ambao leo tutamalizia nao insha Allah. Aliambiwa na Mola wake, ya Muhammadu nabii wa rasuli, e Muhammad, mtume wangu, mjumbe wangu, la tualliq bidunya fa inni lam akhluquha lak, using'ang'anie dunia, kwani mimi hiyo dunia sijakuumbia wewe. Moja. Namba mbili, akahusiwa na Mola wake akaambiwa, washtahid fi talabil janna, najitahidi kuitafuta pepo. Akiambiwa Mtume, ndio tunaambiwa sisi tujitahidini kuitafuta pepo. Utaipata wapi? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wal a'malu salihah. Akaambiwa ya Muhammadu, e Muhammad, faj'al mahabbataka minni, jalia mapenzi yako unipende mimi, usimpende mtu mwingine. Alafu kun aisan min khalq liannahum laysa fi aidihim shay. Hawa viumbe hawa kata nao matumaini, usiwategemee kwamba wao ndio watakusaidia, hao hawamiliki kitu. Mtegemee mimi Mola wako. Wadum ala tahajjud, wadum ala tahajjud, na dumu na tahajjud, swala za usiku. Fa inna nasrata maa qiyami llail, kwani ushindi unapatikana na kusimama usiku. Lazima uamke usiku umtafute Mwenyezi Mungu. Mchana kila mmoja wako macho, kila mmoja Mungu mie, Mungu mie, Mungu mie, lakini usiku watu wote wamelala, watu wachache ya Rabbi wanaomba dua zake, Allah anatoa mara moja. Hivyo ndivyo ambavyo Rasulullah alayhi salatu wasalam alivyohusiwa. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa utukufu wako na baraka zako ya Rabbi, utujalie, utupe ilham kwamba tujitahidi tuitafute pepo yako tukufu. Ya Rabbi, tunakuomba uishibishe hii kilmatu tauhid katika nafsi zetu, qaulu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wal a'malu salihah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa tawfiqan ihsana wa ajran 'azima.